Alisema Mama Neema. Nikajua jibu natakiwa niseme natoka. Wakauliza tena, unatoka utoki? Natoka. Nilijibu huku nimesimama, nimemkazia macho. Nilikumbuka mwalimu wangu shuleni alisema ili mtu akuamini, mkazie macho anapoongea. Nilifanya hivyo. Kumbe nilikuwa nimekosea. Sio kila ndio ni ndio kila sehemu. Nilijifunza siku hiyo. Hili bado, ona, yaani linakukodolea macho. Hapana, hili bado limo na halimaanishi linachosema. Alisema, unatoka utoki? Aliuliza tena. Nikaona liwalo na liwe, maana sijui jibu. Natoka stoki. Nilijibu kwa msisitizo. Nilipoangalia mbele, niliona mzigo wa fimbo umeletwa. Zilichomolewa mbili za mianzi zikaletwa. Leo nakufa. Niliwaza. Mawazo ya kujizimisha yakanijia. Nilipanga, wakiinua tu fimbo kunichapa, najifanya nimezimia, na kama watanichapa, nitaamka nami nishike fimbo ili tuchapane. Sikutaka kuvumilia tena. Kama ni aibu, nilikuwa nishapata ya kutosha. Fimbo zilipofika, walishika wanawake wawili. Ile wanataka kunichapa, Shora aliyekuwa amesimama pembeni aliwazuia. Aliwaomba wampe muda aongee na mimi, kisha angewapa majibu ya walichohitaji. Shora alinishika mkono na kunisogeza pembeni. Kwani ushawahi kuanguka na mapepo? Aliniuliza. Hapana, nilimjibu bila kuwaza alimaanisha nini. Kila kinachofanyika hapa unakielewa? Acha maswali yako ya ajabu, tuondoke hapa. Utatokaje kwa hiyo hali yako? Aliponiuliza hivyo, ndio nilijua aliona kila kitu tangu najikojolea. Niliona aibu. Sikutaka kumsikiliza atasemaje tena. Niliinuka na kukimbia nikielekea nje. Mkamateni huyo! Nilimsikia mama mmoja akiongea. Sikumjali. Niliendelea kukimbia. Nilipofika nje, nilikuta wakaka wawili wamesimama. Nikahisi ni walinzi kwa jinsi walivyovaa. Sikusimama. Waliniamuru nisimame, ila sikufanya hivyo. Tutafyatua risasi ukiendelea kukimbia, alisema mmoja. Miguu ilishikwa na ganzi. Mwacheni tu. Ilikuwa ni sauti ya Shora aliyenifuatilia nyuma. Sikusubiri neno lolote. Nilikimbia kama nilikuwa nafukuzwa na simba. Nilikimbia hadi miguu ikachoka. Mtaa ule nilikuwa mgeni. Sikujua naelekea wapi. Sikuwa na hela mfukoni wala sehemu yoyote ile. Hata simu sikuwa nayo muda ule. Shora aliyekuwa ananifuata nyuma alinifikia huku anahema kwa nguvu. Ilikuwa zamu yangu kukimbizwa na Shora. Twende huku. Alinivuta mkono. Niache bwana, siendi na wewe popote pale. Maisha yangu yamekuwa hivi kwa ajili yako. Unaona sasa? Nilianza kutoa lawama ambazo nilijua fika hakustahili. Nimekuelewa. Twende huku kwanza tukaongee vizuri. Wapi, kwa babako au? Hapana, tunaenda kwangu. Nilikumbuka mara ya mwisho nilivyohisi anataka kunibaka, nikaogopa. Hapana, tuongee hapa hapa. Sasa unataka uende wapi? Hata tukimaliza kuongea. Hivi wewe unahisi sina kwetu? Au nilishushwa toka juu? Kwa taarifa yako nina kwetu, tena kuzuri kwa hata huko kwako unakoringia. Haya yote yametokea wapi? Njoo hapa tuongee. Alinivuta na kunipeleka kwenye jiwe pembeni tukakaa. Sitaki kuzunguka.
Sitaki kuzunguka sana, nina swali moja tu. Swali gani? Uko tayari kuolewa na mimi? Aliongea macho yakimaanisha alichosema. Niliweza kuona ukweli ndani yake. Nilimwangalia kwa makini nikagundua kitu. Niligundua Shora alikuwa na sura nzuri. Nilimwangalia kwa muda bila kupepesa jicho. Nilishtuka baada ya kuona sura ya Dulla mbele yangu. Hapana. Kwani hutaki sasa? Ina maana mimi sivutii? Hapana, sio hivyo. Bali unawezaje kuniona? Unawezaje kunioa ili hali hujui chochote juu yangu zaidi ya mimba na ukimwi? Umesahau na jina lako nalijua. Shida nilizonazo zinanitosha, sitaki kuongeza nyingine. Swala la wewe kuwa ni una ukimwi kwangu si shida. Kuhusu mtoto atakuwa wangu na hakuna atakayejua kama si wangu, labda uamue kusema. Nilimwangalia wakati anaongea, nikaona ukweli ndani yake, ila bado niliogopa sana. Hapana, sikubali. Sikulazimishi ukubali kwa sasa, nakupa muda. Hata usijisumbue. Wewe katafute mnayeendana umuoe. Mimi nakutaka wewe tu. Aliposema hivyo, nilikaa kimya. Kuanzia sasa itabidi tuishi wote. Kivipi? Chumba chako kishachukuliwa, utaenda wapi? Itabidi tuishi wote. Ina maana hata hilo hutaki? Alisema akiwa ameshanishika mikono. Sikutaka kuonekana mrahisi hivyo. Nilikaza. Sasa unaenda wapi? Nikusindikize basi. Niliwaza pa kwenda. Niliwaza kwa muda, maana sikuwa na ndugu yoyote ambaye ningeenda kwake akanipokea na kunihifadhi. Hapo ndo nilikumbuka kuwa nilikuwa peke yangu. Niliwaza sana. Mwisho nikapata wazo la kwenda kwa Anya. Nina rafiki yangu ndio naenda kwake. Twende nikupeleke sasa. Sikusita, maana nilijua Anya hawezi kataa. Tuliongozana na Shora mpaka kwa Anya. Nilifurahi sana kumkuta. Nimekutafuta hizi siku mbili, ulikuwa wapi? Nimefika ulipokuwa unakaa, nikakuta mtu mwingine. Imekuwaje umehama bila kuniambia? Anya alinipokea kwa maswali. Rafiki yangu, usubiri hata nipumue kidogo. Ah, nilipitiwa jamani, karibuni. Hakutukaribisha ndani. Alituletea viti nje tukakaa. Jamani, mi naomba niondoke sasa. Tunu, tutawasiliana. Shora aliaga na kuondoka. Rafiki yangu wewe sikuwezi. Na wewe Malio umemokotea wapi tena? Aliniuliza Anya. Tuachane na hayo. Mwenzio nimekuja na shida. Kabla hujanieleza shida yako, imekuwa vizuri umekuja. Nataka ukalale na mdogo wangu amekuja, maana mi ndani kwangu nina mgeni wangu mwingine. Si unajua tena? Aliposema hivyo Anya, niliishiwa pozi. Sasa nitaenda wapi? Niliwaza. Hapa ni kusepa tu kiutu uzima. Umekuwa na mkosi shoga yangu. Mi mwenyewe naenda zangu, naenda kuzindua mjengo, maana nimepata bebi mpya. Si unajua tena, ukilipiwa kodi lazima ulipe hisa. Niliongea huku najichekesha ili kuficha machungu yangu. Umemuopoa wapi tena yasije kuwa yale ya wapi? Haya yashapita. Haya, mimi nisicheleweshe, ngoja niende. Ila hujaniambia kilichokuleta. Kama kawaida, Anya alinibana. Ah, tulikuwa tunapita tu, nikaona nije nikusalimie. Haya, msalimie shemeji.
Usijali, na we msalimie wako. Nilipogeuza shingo na kuukabidhi mgongo kwa Anya, nilikabwa na donge la uchungu. Nilihisi mate yamekauka. Nilihisi mate yameweka mgomo wa kupita kooni. Nilitokwa na machozi ya uchungu. Nimekosea wapi mimi? Mitihani hii nitaivukaje? Naenda wapi sasa? Nitakuwa mgeni wa nani na hii hali? Mungu, nionyeshe jicho la tatu. Nilitembea huku nalia. Sikujua naelekea wapi. Sikuwa na hela wala simu. Nilikuwa mimi tu na nguo zangu tena zilizonuka mikojo. Wakati naendelea kutembea, nilishikwa mkono kwa nguvu. Nilipigwa na butwaa, mwili wote ulitetemeka. Yule mtu aliyenishika mkono alitembea nami mpaka mbele kidogo, kisha akaniachia. Nilipojiangalia mkononi, niliona pesa. Kumbe aliniachia pesa. Wakati naendelea kuishangaa huku natembea mbele kidogo, nilimwona ombaomba amekaa amenyoosha mikono yake. Niliona shida zangu ni kubwa zaidi kuliko zake. Nilimpita. Yaani, nimpe 10,000 yote hii usiku huu, apate mshahara wa kukaa tu? Bora ningekuwa na 100 au 200, ili 10,000? Hapana. Bora ningekuwa na 100 au 200, ila 10,000 hapana. Maana nilivyoziangalia zile pesa, niligundua ni noti za 10,000 10,000. Niliwaza nikampita, kisha nikaondoka. Niliwaza nipande gari nielekee mtaa wa mbali na ule niliokuwa nakaa. Nilipiga hesabu ya ile hela nikajua inatosha kupata chumba cha bei rahisi ambayo ningetumia 50,000 kisha nyingine ikanisaidia hata kimtaji cha karanga. Nilipata furaha ghafla. Nilipoingia ndani ya gari, abiria walianza kulalama. Wamama, muwe mnawavalisha watoto wenu vizuri, maana mnatunukisha mikojo. Wengine tunahisi kutapika, ukichanganya na haya mafuta. Ah! Aliongea baba mmoja kwa hasira. Tena sijui hawajui kuna Pampers. Siku hizi 500 tu unamvalisha mwanao. Unafika safari yako bila kuwabugudhi wengine. Niliongea macho makavu kama sio mimi. Ila nilipopiga jicho chini, maana nilikuwa nimesimama, alikuwepo baba ananiangalia, kisha akatikisa kichwa. Nilimwelewa, ila sikutaka ajue kama nimemwelewa. Harufu yote ilienda kwake. Barabara ilikuwa mbaya, tukawa tunasukumana kila mara tairi lilikanyaga shimo. Tulipofika mpakani, nilimwambia konda nakaribia kushuka, akaniomba nauli. Nakumbuka nilichomeka ile hela kwenye mkanda wa sidiria yangu. Nilifukunyua na kufukunyua, sikuona hela wala karatasi ya aina ya pesa. Shangazi wa mpakani, leta pesa, konda aliniambia. Nilijikagua mwili mzima, sikuona hela. Nilijaribu kuinama chini ili niangalie kama imeanguka. Kichwa kilishindwa kupita. We dada vipi? Unataka ukojoe humu? Ina maana mikojo uliokojoa haijakutosha? Alisema yule baba baada ya kumgeuzia kalio ili niiname. Gari zima liliangua kicheko.